Bwana Yesu asifiwe. Nuru na ituangaze sisi sote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya siku nyingine njema. Tunaendelea na fundisho letu juu ya kanuni ya Mungu ya kufanikiwa. Tuanze kwa kukiri maneno yetu ya ushuhuda. Sisi ni washindi, tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ili tushinde na zaidi ya kushinda. Wapendwa katika Kristo, tuliona ya kwamba mafanikio yetu yako katika neno la Mungu, na yako katika neno la Mungu katika maana tatu: tukulitafakari hilo neno mchana na usiku, kuyashika na kuyaamini hayo maneno ndani ya moyo, pamoja na kuyakiri kwa vinywa vyetu. Tunaposema tunataka mafanikio, lazima yaanzie rohoni, na hayo mafanikio tunayapata tunapokiri neno la Mungu tuliloliamini kwa moyo na tunalolitenda kila siku katika maisha yetu. Tukumbuke ya kwamba neno la Mungu ni roho na ni uzima. Roho analitia nguvu neno la Mungu, linapata kutuletea mafanikio. Hebu leo tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 16. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Wapendwa katika Kristo, haya ni maagizo ambayo Mungu anawapa wana wa Israeli chini ya mkono wa Musa, namna ambavyo watapaswa kuenenda ili wapate kufanikiwa na wapate kubarikiwa katika njia zao. Nasi tunahitaji hayo pia. Jambo la kwanza anawaambia wampende Bwana Mungu wao. Kumbuka amri hii ya upendo, Yesu alivyoulizwa ya kwamba ni amri ipi iliyo kuu, alisema ya kwamba kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na akasema hii ndiyo amri iliyo kuu na tena ni ya kwanza. Kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake. Hii ni sawasawa kabisa na kulitafakari neno mchana na usiku, kuliamini na kulishika na kulikiri kwa vinywa vyetu. Anasema ukifanya hivyo basi utafanikiwa sana, utapata kubarikiwa katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Mambo yako vile vile, Mungu wetu habadiliki. Hata leo tunapotaka kufanikiwa sana katika jambo lolote analotupa Mungu pale mahali alikotuweka, iwe kwenye huduma, iwe kwenye familia, iwe kwenye ofisi yako, iwe kwenye biashara, tunapaswa kufuata njia ile ile, kumpenda Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote. Usiweke jambo lingine lolote likaja mbele yako kabla ya Mungu. Wengi tunakosea kwa kuzipenda biashara zetu, familia zetu, kazi zetu, labda mabosi wetu, kuliko tunavyompenda Mungu. Matokeo yake baraka yetu inakuwa ni ya muda na haiwezi ikasimama majaribu yanapokuja, maana haijawekwa, haijasimikwa chini ya msingi ulio imara wa neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, ukisoma katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka 19:5, Mungu anaendelea kuwapa Waisraeli namna ambavyo watakaopaswa kuisikia sauti yake wapate kufanikiwa. Anasema ya kwamba sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni yangu. Wapendwa katika Kristo, wengi tunaamini ya kwamba dunia hii, mbingu, nchi, vyote vilivyomo ni Mungu ameviweka, lakini Shetani ameweka namna ya ugumu kuliamini neno la Mungu ya kwamba ndilo pekee linaloweza kutupa mafanikio ya kweli. Kama hukuwahi kujua na kuamini na kuona namna neno linavyokupa ushindi, unaweza ukafikiri nguvu zako mwenyewe, akili zako au elimu peke yake inaweza ikakusaidia kukupa mafanikio. Napenda nikupe ushuhuda, haviwezi kukusaidia hata pale ukiona unafanikiwa. Hakika hayo mafanikio ni ya muda mfupi na hayawezi yakasimama pale ambapo majaribu yanapotokea. Kupata mafanikio nje ya msingi huu, nje ya kanuni hii ya Mungu ya neno lake, ni sawa sana Yesu alivyotoa mfano wa mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mafuriko yanapokuja, yaani majaribu mbalimbali, mvua zinavyonyesha, upepo unapovuma, unaipiga ile nyumba na haiwezi kusimama kwa sababu haijajengwa juu ya msingi ulio imara. Na huo msingi ulio imara ni neno la Mungu. Unaposikia maneno haya, wote mioyo yetu isiwe migumu, tuielekeze katika neno la Mungu. Tafute msaada zaidi kwa namna ambavyo tutaendelea kukua katika kutafakari na kuelewa neno la Mungu. Tafute ushirika na Mungu wetu, kumpenda. Kumpenda Mungu ni kushika amri zake, na amri zake ziko katika neno lake. Ndipo tutakapobarikiwa na kufanikiwa sana. Mungu alibariki neno lake. Asante kwa kusikiliza. Tutamalizia siku nyingine.